Si mara ya kwanza kwa viongozi hao wawili kugonga vichwa vya habari kuhusu swala hili au lile. Seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mwakilishi wa wanawake Rachael Shebesh kwa mara nyingine wamekuwa dondoo za gumzo mitaani na mitandaoni. Haya yakijiri baada ya uvumi kuenea kuwa uhusiano kati ya viongozi hao wawili ulikuwa umedorora kwa siku za hivi karibuni baada ya Sonko kudaiwa kumpiga Shebesh. Lakini uvumi kati yao umechukua mkondo tofauti kabisa baada ya kusemekana kuwa viongozi hawa huenda wana uhusiano mwingine usiofahamika. Mitandao ya kijamii sasa imesheheni picha hizi zinazoonyesha Sonko na Shebesh wakiwa pamoja mahali pasipojulikana, zikionyesha wazi kwa uhusiano kati yao huenda usiwe wa kikazi tu na kuwa huenda ni uhusiano ambao ulistahili kuwa fiche, japo picha hizi zimesaliti kauli hii. Je, uhusiano kati ya Sonko na Shebesh ni upi? Sura ya 6 ya katiba kuhusu uongozi na maadili, kipengee cha 73 ibara ya kwanza a sehemu ya 3 inasema mamlaka au uwezo aliopewa afisa wa kitaifa unafaa kuleta heshima kwa taifa na wadhifa wake. Isitoshe, kipengee cha 75 sehemu ya kwanza cha kinasema mienendo ya afisa wa kitaifa katika maisha yake ya kibinafsi au ya hadharani haifai kufedhehesha wadhifa anaoshikilia au afisi yake. Je, vipengee hivi vinawabana Sonko na Shebesh kwa njia yoyote? Masaibu ya Shebesh yameendelea kumwandama siku baada nyingine. Ni hivi majuzi tu ambapo amekuwa na mgogoro na gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero katika afisi yake wakati wa mgomo wa wafanyikazi katika baraza la jiji la Nairobi. Siku chache zilizopita, Shebesh aliamua kujiondoa kwenye kamati tatu za bunge ambapo alikuwa anahudumu kwa kile alichosema ni kutokana na habari za kumharibia jina ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari.
Certificates za watu hapa ndani wanafikiria tuta.
Je, afisa anayeshikilia wadhifa wa umma anafaa kutoa mtazamo upi kwa jamii? Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.